You might be by
Fire is on you. Tunatuma moto kwa hiyo mizimu ya ukoo, tunaitumia moto mizimu ya mababu, tunaitumia moto mizimu ya wajomba, tunaitumia makaa fire. Patie nyota haraka, Ongea kikweli, umpatie.
Turn us quickly. Speak your language. Grandpa, give back the star to this lady for her to be rich.
Akuwe tajiri.
Please bring it to become rich.
Leta nyota olewe na ule bwana.
Bring that star back.
Patie haraka.
Nataka olewe. Mimi sitaki olewe huyo. Siwezi pia kuolewa.
I don't want her to get married.
Mizimu ya kataolewa fire, tutakuolewa kwa mapango ya nyoka, kwa mizimu ya jajake, tutakuolewa kwa mizimu, simu ya jajake, simu ya babu yake, takutumia moto, babu aliyekufa, takutumia moto, kingi nyoka, fire mizimu ya nyoka, damu ya Yesu, choma mizimu, simu ya nyoka, fire mizimu, simu ya mababu, fire hizo ni fungua haraka.
Release it quickly.
Mpatie.
Leta utajiri mimi.
Umempatia nyota ya kuolewa, fungua kuolewa.
Give back the star to marry.
Bado kuolewa. Ila kuolewa mpaka tupe agano. Tuliweka agano.
Ulitoa nini?
We put a mark.
Nilienda kwa mganga.
Covenant.
I went to a witch doctor and we put a covenant.
Tuliweka agano. Covenant. Tukasema akitaka kufaulu atoe 20,000 ama aende anunue ng'ombe 10 alete.
And we said, if she want to succeed, she must give 20,000 or she give 10 cows.
Tuvunja maagano ya ng'ombe 10, fire damu ya Yesu choma. Toto waliinua kwa mizimu ya ukoo, kasema mpaka dudu ya ng'ombe 10 mpaka toe 20,000. Tunaitumia moto, tunaichoma. Fire hizo nichomeka, fire hizo ni every covenant must be broken by the blood of Jesus. Every covenant must be broken, must be destroyed by the power of the blood of Jesus. Fungua haraka.
Release it quickly.
Lete olewe.
Fungua.
Let her go and marry.
Nampa. Basi imeshindikana, lete.
I'm giving it back to her. I've been defeated.
Nyota yake nitakufa.
I am going to die.
Yake nitakufa na
Please give it back to me. I want to be.
Mpatie haraka.
Sasa nyota niliweka hapo ndio nikufe.
Now I kept that star there.
Niliweka hapo nisikufe.
I put it there.
Toa haraka fire, utakufa katika. Takutumia moto ufe. Takukatakata wachawi. Takukatakata mizimu tuliyounganishwa nayo. Tunaikata mizimu ya mababu, mizimu ya kina mama kwao, mizimu ya wajomba zetu zilizowekwa na majani wa mama, jani wa baba, twaikatakata, tukatakata maagano. You break every covenant by the blood of Jesus.
Lete.
Fungua haraka.
Release it quickly.
Lete lete nyota
Fanya haraka.
Do quick.
kwa Lete ndo ngakwa.
Bring that star so that I may not die.
Acha nikufe basi.
Let me back, then let me then die.
Lete. Kaili chukua nyota yako olewe. Olewe na huyo bwana pesa.
Selina, take your star back.
Mpatie.
Olewe na ule tajiri.
This Selina is very rich.
Sasa na matajiri.
I don't
Mpatie nyota kuolewa na matajiri.
marry
Kuroko sikutana wana pesa chuma. Kuroke watu ipata wana pesa. Mizimu kweko mizimuni. Kila covenant refuse to get married. You destroy every witchcraft. But it is time of marriage. Cannot get a rich person. Is finding a poor man. You destroy you. Takurokea kutana wanaume maskini. Talia turokea kutana wanaume zitusaidia. Wezi kuwa matajiri. Kutokutana wanaume matajiri. Mizimu inaikataa kuroka na uchawi. Kuwekwa mapangoni. Kutana wanaume matajiri. Kupata wanaume maskini. Tunakataa, tunaharibu, tunavunja. We break by fire the blood of Jesus.
Nilizunguka hivi.
Ulizunguka.
Hivi.
I took round like this.
Fanya nini?
Nikasema mtoto.
And I said this time, her life to be a struggle.
Maisha yake ya kuzunguka.
Haya, toa roho ya kuzunguka chuma, takurokea kuhangaika, takurokea kuzunguka na kila mwanamume, takurokea kuzunguka na umalaya. Fire hizo alifungua haraka.
Release her quickly.
Sasa
Now, release her quickly.
Fungua haraka.
takuwaje kwa malaya?
How am I going to remove her from prostitution?
Toa haraka. Uliweka nini?
What did you put?
Huyu nilienda nikamwambia mganga
I went and told a witch doctor for her never to marry.
akipata mwanaume
Ulitoa nini?
If she gets a man to marry her,
nilipea mganga mbuzi mbili.
I give the witch doctor two goats.
Mwanaume kumsaidia simkubali.
For one not to get any man to help her.
Wale
She should get those confused in her.
Haya, fungua. Wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ndugu yake mdogo.
I am his younger brother.
Ndugu yake mdogo, waitwa nani?
What is your name?
Imagine mdogo kijana. Alienda kwa mganga kusema, huyo analinga ameolewa na tajiri haikumsaidia.
I young brother went to a doctor because she was proud that she was married by a rich man.
Sasa
And
Alikuwa ameuza shamba Toa dada brother yake fire, ndugu yake mdogo kwenda kwa mganga walipouza shamba, kasema kuwe malaya azunguke na kila mwanamume, bana na ringa ameolewa na tajiri.
hana pesa.
Taua kijitu, taua kijitu, tamkemea, taua kijitu, taua brother yake, taua ndugu mdogo, fire ishauri fungua ndugu yake, fungue.
release her quickly. Brother, her brother, release her.
Toa uchawi arudi kwa bwanake tajiri.
Release that witch for her to go back to her husband.
Sasa kabla mganga hawatenganishi.
I told the witch doctor to separate them.
Huyu Selina achukie bwana. Bwana
Selina to hate that husband.
Tena mchukie, mfungue.
anamchukia.
Fungua wewe ndugu yake mdogo, mfungue.
Ngoja nitoe mahali.
Young brother to Selina, remove her.
Ngoja nifungue yake mahali niliweka.
Let me remove her soul where I put it.
Kuna siku alikuja nyumbani.
There is a day she came at home.
Nikaamua mahali atakuja keti, nitaweka hiyo kitu.
And I put something where she was to sit.
Haya, toa mali. Kukalia uchawi Yesu choma. Kukalia uchawi. Chapweko kwa kiti mahali alikaa. Kukalia uchawi fire. Toa haraka.
Nikaenda,
Toa haraka mahali alikalia.
ngoja natoa uchawi.
Remove quickly.
Wewe kaindi unalinga ati bwana tajiri, uwe siku. Niliongea kizungu, nikaweka uchawi.
I spoke in English
Kasemaje?
Nikasema huyu hata akienda wapi mpaka arudi kwa boma, hatuone na matajiri.
and I said this one. Even if she goes to anywhere, she will never have a family or her husband.
Fungua we brother, ndugu yake mdogo.
Tukagoteana na dadangu mkubwa, tukasema haezi, sisi tumeona na wakulima, yeye anaona mtu ana mamilioni atanunua gari,
And we put our hands together plus my brother. And we said you are married by farmers.
Fungua
hakuna.
She will not buy a car at all at all.
haraka. Cha watu walioshirikiana wa damu moja kumroga fire. Cha damu moja Yesu choma. Cha one blood witchcraft from one blood fire. Every witchcraft from one blood. Tunatuma moto. Choma kwa jina Yesu. Fungue. Fungue.
Release her quickly.
Tamka yeye.
Tunamtoa kwa boma.
We are removing her from the household.
Kwa boma asitolewe mtoto.
We put her in this household never to marry.
Ameolewa.
We planted her here at home, never to marry anywhere.
Toka kwa boma.
Go out of this family house or family home.
Olewa. Somesha mtoto.
Go and make your children educate.
Ishi popote. Olewa ni bwanako mzuri.
Go and be married by that good husband.
Anakupenda. Anasema hata kisha atawa mwingine, wewe ndio bibi yake.
And he has said that you will never marry any other woman, you are the wife to her, not to him.
Chukua bwana, ai ndio namchukia hii.
That is spirit which hates her husband.
Toa hiyo roho ya kumchukia bwanake.
We are removing it now.
Ampendi.
Toa haraka.
Akimwona anaweka shida.
When she sees her, her heart aches.
Ngoja nikamtoa wanaume.
Go, let me go and remove her from there.
Nilitokea na makumchezea huyu. Huyu
Zungumza na Bwana.
ni wana makumchezea mwache. Tokeni kwa mipigo.
Come out of these locks.
Toka Selina wewe. Watu wa
Selina, you don't belong to us.
wana wa Mungu.
You belong to God.
Toka.
Selina, you belong to God. Go away.
Selina, wewe wana nenda.
Selina, go away. You belong to my prophetess Betty.
Wewe ni kwa mganga.
You are not, you don't belong to a witch doctor. You belong to prophetess Betty. Go away.
Tunakuachilia ndio
We release you, Selina.
Na usimwache na nyumbani.
Do not leave your prophetess at all.
Fungua haraka. Umefungua?
Have you released her quickly?
Moja imebaki moja.
I mean,
Moja peke yake.
only one
Haya, toa moja.
Hii Selina alikuja nyumbani kamwambia, Selina,
remaining. Selina came at home and we told her, Selina,
chukua tu mtoto twende.
why don't you give us this child we said?
Nataka huyu mtoto abaki ni mtoto kafara.
We wanted that child to be left for us to sacrifice her, for me to become rich.
Mtoto nikuwe tajiri. Selina alikuja akakosana na dada mwenye alikuwa mwachie mtoto.
Selina came and they quarreled with the sister who she was to leave the child with.
Selina alisema roho yangu imekataa kuacha mtoto wangu.
And Selina said, pronounced that her heart has refused to leave the child.
Toa haraka, toa ndogo, toa kafara fire. Ndugu zake kupanga njama ya kutoa mtoto kafara. Ili wakuwe na mapikipiki na magari, wakuwe matajiri fire. Fungua mtoto.
There is that child.
Tulikufunga pale tukamwambia toka mtoto wake.
Wairimu, we bound you there. Come out, daughter to Selina.
Ngoja tutoe mtoto.
Just wait a little bit, you child.
Tulimwekea magonjwa, lakini magonjwa
Toa haraka.
We put diseases.
ngoja tulimwekea magonjwa.
Haya.
Just wait, that spirit of disease.
Magonjwa toka kwa wimbo.
Memtoa haraka.
Wairimu, you are released.
Fire hizo vitumike, mtoe.
Be consumed and removed.
Toa haraka, Sikia sasa.
Remove her quickly. I don't want to hear from you.
Kwa hivyo toka, huyu mtoto wa nabii.
Wairimu, come out. You are the success to your mother.
Nenda kwa nabii wenu.
Go to your prophetess.
Umewatoa. Umewatoa wote.
Have you removed all of them?
Nimewatoa bado bado moja.
Piga nduru uende. Bado nini?
Scream out.
Huyu nilimroga asiende kanisani.
One is remaining.
Haya, mfungue.
I bewitched her never to go to church.
Fungua aje kanisani aombe.
Release her to come to church and pray.
Aombe nabii wake, aombe kanisa.
For her to pray for the prophetess and all the church, the ministry.
Fungua yeye, ulimfunga na nini?
What did you bound her with?
Huyu nilisikia story anaenda kanisa.
I overheard a story that she goes to a church.
Nikaenda kwa mganga akaniambia,
I went to a witch doctor and he told me, you see this your sister of yours.
unaona huyu dada huyu anazuia mambo yako si kwenu Illuminati.
She has been blocking your things not to become an Illuminati.
Huyu ndiye anapiga mambo yako.
This one. She is blocking you.
Tukaamua tumuondoe roho kuja kanisani.
We decided to remove the spirit of coming to church.
Kamtoa roho.
Akianza kukuombea tunamweka usiku.
When she began to pray for you, we put her asleep.
Asifunguliwe.
Haya, mfungue.
For her never to be blessed.
Toa dadake, kemea roho mbaya inapigana watakatifu, tunazikemea roho za kutoa roho kanisani, roho za uganga kutolewa kwa maombi, roho za usingizi wa kimapepo, dhaifu wa kimapepo wakati anaomba, tunachoma udhaifu, tunakemea usingizi wakati wa maombi, roho za usingizi, roho za udhaifu wakati wa maombi, taka kuomba nasikia udhaifu, tunachoma udhaifu, tunakemea usingizi wa kimajini, usingizi wa kiroho, usingizi wa kimapepo, giza la usingizi, the spirit of darkness, the spirit of darkness, kemea wewe roho za usingizi wa kiroho, roho za spirit of darkness, katwa maombi, kemea kila uchawi, kila giza, taka kuomba, tunafungwa na majini, kufungwa kimaombi, roho zetu kutolewa kuja kanisani, zetu kutolewa, pasa mkwetu kutolewa kanisani, roho za kutolewa kuja kanisani, pepo ya kuwatoa, takuwatoa, choma, usingizi wa kiroho out, the darkness spirit out, in the mighty name of Jesus. Sleeping here, the spirit of sleeping, you destroy your blindness, the spirit of blindness, get out, the spirit of blindness, spiritual blindness, salvation blindness, out in the mighty name of Jesus. Umemfungua, piga nduru uende.
Oh! Naenda mimi.
Haya, piga nduru, piga nduru uende.
Sasa. Naenda sasa.
Fire is on you. Chomeka, chomeka uende, chomeka uende kabisa, chomeka uende, chomeka kwa jina la fire is on you.
Be consumed.
Damu ya Yesu choma, toka ndani yake out, toka ndani yake. Piga nduru uende, piga nduru uende.
Speak.
Fire is on you, fire is on you. Kila maagano tunavunja utawala mmoja, tunakemea utawala mmoja, tunakemea utawala kunasa nyota, tunaokoa utawala kuroka miguu yake, kila uchawi kwa miguu tunachoma kwa jina la Find the mighty name of Jesus. Piga nduru uende, piga nduru uende, out, kila uchawi out, every spirit out in the mighty name of Jesus. Katika jina. Amka, umefunguliwa. Amka. Ambia Yesu asante, piga magoti yako. Kila mtu mwambie Bwana asante. Piga magoti, angalia madhabahu, mshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante kunifungua. Asante kunifungua. Thank you Father. Everybody say thank you. Asante kwa miujiza, asante kwa ishara, asante kwa kazi umeitenda, asante kwa ishara, asante kutoa shida na magano ya kuteswa. Katika jina la Yesu tunasema ni asante, maana umesikia, umejibu watu wako wakaone mafanikio, wakakutana na baraka, suluhisho likapatikane, njia zikafunguke. Thank you for your deliverance. Thank you for your power deliverance. Thank you for your power. Asante maana umesikia umejibu. In Jesus name I pray.